Mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Abdul Nondo ameeleza kuwa takriban watu sita waliovaa barakoa yaani maski zilizofunika eneo lote la nyuso zao waliohusika kumkamata kwa nguvu akiwa katika eneo la stendi ya Magufuli mkoani Dar es Salaam kabla ya kutokomea naye. Nondo ameeleza hayo katika mazungumzo ya simu na kituo cha habari cha DW Kiswahili akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan mkoani humo, ambapo amesema awali alidhani watu hao ni vibaka tu wa kawaida, lakini alipoona hali imekuwa tofauti akajaribu kuomba msaada kwa wananchi waliokuwa jirani. Hata hivyo, juhudi hizo hazikuzaa matunda. Amesimulia kuwa alifunikwa usoni na kufungwa mikono yake kwa na kamba na pingu, kisha kiasi cha kuumiza mishipa ya mikono yake, huku akiendelea kupiga sehemu mbalimbali za mwili wake na vitisho vya hapa na pale dhidi ya maisha yake vikishamiri. Neno kubwa ambalo walikuwa wakiniambia wakati wakiendelea kunipiga ni kwamba wewe si Chamdomo, mtu anayeongea sana, tutakuua wewe. Wananitukana matusi makali makali. Eneo la Coco Beach ndiko Nondo alikopatikana. Nondo amesimulia kuwa akiwa katika eneo hilo pasina kulitambua kutokana na kufunikwa uso wake, walimfungua kamba walizokuwa wamemfunga mikononi na kumfunua uso katika hali ya kumwacha aendelee na maisha yake, wakimpa onyo kukaa kimya katika harakati anazozifanya. Wakaniambia, ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, usipite sehemu yoyote wala tusikusikie mahali popote. Tukisikia sauti yako kwenye chombo cha habari chochote, kama tuliweza kukamata na sasa hivi upo na sisi, tunaweza tukaamua hapa tukakuua. Usipokaa kimya tutakukamata mara mbili na tutakuua, amesimulia Nondo. Baada ya hapo alijikongoja eneo hilo la ufukwe wa bahari, kisha alipotiwa msaada na bodaboda waliompeleka ofisi za chama, ambapo kuanzia hapo alianza kufanyiwa matibabu na hatua zote zikawa zinaendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisimulia Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo. Mimi naitwa Ezekiel Mtegere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.